Kina dada nchini imekuwa na changamoto si haba, mashabiki kukosa kufika viwanjani kushabikia timu zinazoshiriki, huku timu kadhaa zikikosa fedha za matumizi. Hata hivyo, kando na changamoto wanazokumbana nazo, kikosi cha Thika Queens kimezidi kuonyesha ubabe wao, na kama anavyoarifu Moses Wahisi, kikosi hicho kina imani ya kutetea taji lao.
Baada ya kuendeleza ustadi wao katika mechi yao iliyopita kwa kulaza Soka Sisters 4-0, Thika Queens wanasalia kileleni mwa ligi kuu ya kinadada nchini. Queens ambao ndio mabingwa watetezi wamekuwa tishio kubwa kwa wapinzani wao, lakini safari yao ya kubobea haijakuwa rahisi.
Inabidi saa zingine ile kwenda kwa hustle ndio tukuje tu train. Unapata saa zingine umechoka, kitambo ufike game umechoka juu huwezi tegemea chairman peke yake.
But kuna talent, lakini wengi wetu pia so far kwa football si ni masingle parent. Tunataka kama tuko na hiyo, at least umeenda kucheza hiyo ball na tuko na hiyo sponsor, angalau ukipata hata 200 yako, then una appreciate.
Huku wakiwa wamegaragaza michuano 11 katika nusu ya pili kwenye ligi kuu, akina dada wa Thika Queens wanaongoza jedwali wakiwa na alama 29, alama 5 zaidi ya wapinzani wao wa karibu Makolanders ambao wamegaragaza michuano 12. Wakiwa mabingwa mara mbili wa ligi ya kinadada nchini, changamoto zinazidi kuandama huku wakiwa hawana wafadhili.
Sponsors wakaanza kutokea, alafu federation pia wanaweza kuweka hii Premier League ya wanawake kama curtain raiser kwa Premier League hii kubwa, ndio at least fans wataanza kuona kumbe kuna talent mahali.
Ile bidii timu iko nayo, si timu mingi ziko hivyo, wamejitolea, alafu days za training zinakuanga mingi, kitu kama 3 to 4 days.
Ligi ya kinadada nchini haijakomaa kikamilifu, lakini huenda kukawa na nafuu siku za usoni.
Hii ligi tunakwenda kumaliza poa, tunaenda kuwa ma champions. So kwa hii ligi na hope next season itakuwa poa, tutapata sponsor.
Kwa mabinti wa Thika Queens, changamoto zinazidi kuandama, lakini matokeo mema ni motisha kubwa kwao, huku wakiamini watatetea taji lao. Moses Wahisi, KTN Michezo.